Baadhi ya mashehe wa mkoa wa Kigoma na taasisi nyingine za Kiislamu mkoani humo wameelezea matumaini yao ya kupatikana kwa rais bora atakayechaguliwa na wananchi na kwamba wanaimani kuwa ataiongoza nchi kwa hekima, busara na kwa nia njema. Viongozi hao wamesema kuwa katika kipindi chote cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, baadhi yao wametumia muda huo kumwomba Mwenyezi Mungu aiepushe nchi dhidi ya vurugu zozote kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Kwa kipindi chote cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, akina mama kutoka taasisi mbalimbali za Kiislamu mjini Kigoma wameutumia muda huo kusoma hitima, kuwaombea dua waliotangulia mbele za haki na kuwafariji waliofiwa na ndugu zao.
Mungu awajalie kheri, Mungu awazidishie umri, Mungu awape baraka.
Muwe na mwendeleo mzuri wa dini.
Madhumuni makubwa yalikuwa kwa rehemu mashehe wote waliotangulia ambao waliokufa katika mji wetu huu, mji mkongwe wa Kigoma Ujiji. Mwenyezi Mungu awajalie aweke katika viwanja vya pepo, awaondoshe asiwaweke miongoni mwa walioko katika mashimo ya moto.
Hali kadhalika wamekitumia kipindi hicho kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kuyataja majina yake 99 ili aiwezeshe Tanzania kufanya uchaguzi kwa amani na utulivu.
Na mama tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie chaguzi iende vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie atuletee viongozi waliokuwa bora wa kuja kutusaidia. Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie rais ambaye amemteua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatumjui, atakayepita katika uchaguzi huu. Mwenyezi Mungu atuletee kiongozi mwenye hekima na busara wa kutuongoza. Mwenyezi Mungu atuondolee shari za vita katika nchi yetu. Kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atukinge na shari zote. Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi uende salama na umalizike salama.
Kwamba kiongozi atakayechaguliwa ndio kiongozi amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, takiwa tumuunge mkono, tusiwe na malumbano, tusiwe na makundi ya kuleta vurugu baada ya uchaguzi. Kwa sababu wakina mama ndio huwa wanateseka, wakina mama ndio huwa wanasumbuka, wakina mama ndio wanaumia wakati wa vurugu. Na tumeombeana amani na tumehamasishana akina mama tuache vurugu, siku ya uchaguzi ikifika twende tukapige kura kwa amani, na baada ya hapo kiongozi atakayechaguliwa ndio atakuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, turidhike na matokeo yatakayotoka.
Nia ikiwa nzuri, Mwenyezi Mungu anaiona kwamba hii nia hii wameifanya hii ni nzuri, na kwa nini tuwasaidie? Atatusaidia na sisi. Mwenyezi Mungu awape nia zile za kutuendesha vizuri kwa usalama.
Katika kupita mtaa hadi mtaa, walifika pia kwenye msikiti mkuu wa Kitongoni ambapo Alhaji Sheikh Hassan Kiburwa na Alhaji Sheikh Mustafa Kiumbe walitumia fursa hiyo kuzungumzia uchaguzi mkuu.
Na wale ambao wameshindwa waridhie, kwa sababu wanaposhindana wawili hakuna draw, lazima mmoja ashinde. Lakini kubwa zaidi wachunge ndimi zao, wasitufarakanishe wala wasitugombanishe tukafikia mahala tukagombana kwenye nchi yetu. Hichi ndio kipande pekee ambacho Mungu ametupa, tunaweza kuishi kwa salama. Wakichafua hichi watatupa wakati mgumu wa namna ya kuishi na kuendesha maisha yetu.
Kumchagua mtawala basi akichaguliwa na Mwenyezi Mungu basi huwa hakuna jinsi, kutakuwa na kheri tu. Mimi naamini kabisa kutakuwa na usalama na uchaguzi utakuwa mzuri tu, utaenda kwa amani.
Makaburi ya Sheikh Halfani Kiumbe na Sheikh Omari Mkunda ni miongoni mwa maeneo waliofika kina mama wa Kiislamu kuwaombea dua marehemu hao ambao ni viongozi waasisi wa dini ya Kiislamu mkoani Kigoma. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.